Mheshimiwa, nishukuru sana mkandarasi ambaye alitujengea hapa, ndugu zangu wa Benchmark wako hapa, wamefanya kazi nzuri. Mheshimiwa, ujenzi wetu huu wa fedha za Uviko ulikuwa na presha kubwa sana. Ilikuwa tunataka ubora, tunataka spidi, lakini kazi ionekane ya kiwango. Kwa kweli wamehimili vishindo, na leo tunasema mvumilivu huwa mbivu, sio usema subira huvuta heri. Kwa hiyo subira yao leo wametukabidhi jengo wakiwa wamekidhi vigezo vyote, na tunawashukuru sana. Na ni watu waungwana, Mheshimiwa Makamu. Wametujengea shule hii, lakini wakasema hapana, shule tumejenga, tumelipana, lakini tunataka tuache athari katika maisha ya watu hawa. Wamesema watatujengea msikiti hapo kwa ajili ya walimu wa hapa na wanafunzi wapate kufanya ibada kama sadaka yao. Lakini wameenda mbali zaidi, wamesema kuna maeneo mna madarasa ambayo hayako vizuri, tutaenda kuwasaidia kufanya ukarabati katika eneo la Kanambe na eneo la Makumbi. Tuna vituo vya tutu vya walimu. Piga makofi kwa Benchmark yake.
Napenda pia nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wakandarasi. Mmetujengea sisi wananchi wa Kwale skuli nzuri sana. Nimekagua, nimeona, mnastahili pongezi za dhati kabisa. Lakini ninawashukuru sana kwa haya yaliyosemwa na Mheshimiwa Waziri, na ninawaomba na kuwataka makandarasi wengine waige mfano huu mzuri. Kwa hiyo wasiishie tu kupewa kandarasi ya kujenga shule alafu wakakaa. Bado Zanzibar, bado Pemba, Unguja ina mahitaji makubwa sana. Kwa hiyo asanteni sana. Watu wa namna hii, Mheshimiwa Waziri, hawa ndio wa kupewa miradi, maana wanatuletea manufaa makubwa.